Ilonje. So leo niko kwa Dafesta na kaka mkubwa Nelly wangu, mtu unayemkubali Marekani mzima, na leo tunaenda kuuliza maswali mawili matatu. Kaka Nelly, habari yako?
Ami niko poa kabisa, mambo ni aje?
Salama, uko bien?
Shwari kabisa.
Nafurahi kukuona.
Eti eh?
Eh.
Mm. Aya.
Kaka Jambazi, twende.
Asante.
Okay, Nelly wangu kama Nelly wangu, wewe ni mtu mmoja ambaye una posti sana mambo mengi sana kuhusiana na entertainment na wasanii, unawaelekeza kwenye mambo mengine mengine. So hapa tupo Dafesta naye tungetaka ni mara yako ya ngapi kushiriki kwenye tuzo Dafesta?
Mara ya pili sasa hivi.
Hii ni mara yako ya pili. So na mara yako ya kwanza ulivyoona Dafesta kwa ile ya kwanza, kama unavyojua ni changamoto, kila kitu cha kwanza kikianza huwa kina changamoto nyingi. Uliona changamoto gani kwenye ile ya kwanza?
Ya, bahati nzuri mimi nilifanikisha nilioshiriki na hisi ndio ilikuwa ya kwanza kabisa.
Ndio.
Changamoto zilikuwa nyingi, ukumbi mdogo, afu ukumbi wenyewe unaonekana chipu, lakini inaonekana kabisa sehemu iko vizuri, sehemu akishua hii. Ya, ukumbi mzuri nini. Yaani kila kitu kipo expensive. Kwa hiyo kabisa ukiachana aliyopita sasa hivi kuna mabadiliko kidogo, alhamdulillah.
Kwa mtazamo wako haraka haraka, unahisi Dafesta inaweza ikasogeza entertainment yetu mbele?
Hapana.
Why not? And there's no yes.
Unajua kuna kitu kumpa mtu tuzo. Kuna hadi zile tuzo amani, yani mtu kapewa amani na ajulikane. Ya. Dafesta sio chombo cha habari. Dafesta ina support, lakini sio chombo cha habari. Utofautishe chombo cha habari na Dafesta. Kitu kinachopush industry ni chombo cha habari. Nyinyi watangazaji, nyinyi ndo mnaoweza kupush hii industry yetu kufika mbele, na sio Dafesta.
Sio Dafesta.
Yeah.
So labda kwa unavyoona mtazamo wako kwa humu ndani nini kulivyo damshi damshi, labda unategemea labda Dafesta wataleta vitu vizuri kwa mtazamo wako?
Kama wamebadilika, ya basi mambo yatakuwa vizuri, lakini kama ni wale wale na wajua mimi, tutasubiri.
Kwa kitambo ni wa aina gani na wa sasa hivi labda unategemea watakuwa aina gani?
Watu ni wale wale. Maybe amebadilisha katabia kako kao kale kako nili.
Wana tabia gani?
Unaweza kutuambia kwa tabia gani wanako ka?
Katabia fulani hivi, hii tuzo nitakupa mtarifa na zile tuzo za kwanza. Hapa tunaweka vipengele, msanii bora, msanii bora wa kiume, msanii nini. Kwa hiyo hapa Martin lazima apate, Manji lazima apate. Yaani mmoja akipata mwingine akikosa ataonekana. Kwa hiyo kabisa unaangalia hizi mbona kama zimepangwa. Ya, ila kama amebadilisha kale katabia, basi alhamdulillah tutawapigia makofi. Wakivurunda tutawasema tena.
Kaka Nelly wangu, unakuwa unaongea vitu vingi sana kuhusiana na wasanii pia na watu wa kawaida na mpaka imefikia hatua kuna baadhi ya watu wanakuona kama unajikuta kuwa umekuwa msemaji wa wasanii, unaweza ukawashauri wasanii ukaonesha njia sahihi kila wanachokifanya wanakosea. Mimi naomba tu kujua kuna kitu gani ambacho unakijua kuhusiana na mziki.
Njia sahihi zipo. Kwenye njia sahihi kuna vitu viwili. Cha kwanza, wasanii hawana hela. Wasanii wetu wengi sana hawana hela. Na mziki sasa hivi ni hela, ambapo hizo hela wasanii wetu hawana. Hilo ndo la kwanza. La pili, tunatoa wasanii ambao akitoa wimbo leo, kesho akifanikisha in 24 hours amepata 1K, anavimba kuliko Diamond Platnumz. Tatu, tuna wasanii ambao huwezi kumwambia kitu, yani anahisi wewe hujui kwa sababu maybe hajawahi kukuona studio au maybe wewe sio msanii. Lakini dunia ina maajabu, usikute siku kipofu kinamwongoza mwenye macho. Ya, dunia ina maajabu yake bro. Kwa hiyo ninachoweza kusema ni kitu kimoja, wasanii wetu kama wana hela na wakikubali kuelekezwa, tunafika mbali mapema sana. Na sitaki kuamini kama hawana hela kabisa, ila wanajua sana kuliko wanavyojua. Yaani unajikuta unajua kumbe hujui.
Kwa hiyo naamini kwamba wanajibrand sana, wanajikuta wasanii wakubwa na bado hawajafikia kwenye level za usanii.
Kabisa kabisa.
Nataka nijue maana ya wewe kujiita kubwa la maadui.
Nelly wangu, Nelly Nation, kubwa la maadui.
Napenda bifu sana.
Mimi sijawahi kuwa na bifu na mtu yoyote yule. Unless unichukie kwa faida zako. Ukinichukia kwa faida zako, endelea kunichukia.
Lakini Nelly ni mchokozi.
Sijawahi kumchokoza mtu. Okay, nitakuelewesha. Ngoja nikwambie kitu. Kivyovyote vile, wewe kama mwandishi, nishawahi kukuposti kwenye page yako, achana na kazi yako. Maybe naweza nikaposti unamhoji mtu, ile ni kazi.
Ndio.
Ila nishawahi kuposti kitu chochote kile kuhusu maisha yako?
Kuna watu wanasoma caption zako.
Unijibu kwanza wewe. Ndo ukinijibu wewe kama nishawahi kukuposti ndo utaelewa. Nishawahi kukuposti kwenye account yangu?
Ulimuingilia Dick live.
Diki. Mimi sikumuingilia Diki live, nilikuwa namwambia Dickson ukweli. Dickson, sasa hivi nyimbo zako haziendi popote, umepoteza identity.
Unamaanisha nini labda ukisema kwamba amepotea, nyimbo zake haziendi mbali?
Diki kuanzia mwezi wa kwanza mpaka huu mwezi wa saba kwenye akaunti yake, yani zile audio video, yani hesabu zile uploads, yani leo ka upload hichi, mwezi ujao ka upload hichi, mwezi ujao ka upload hichi, kuna upload zaidi ya 10. Yani kuna nyimbo official audio, official video. Ukichukua hizo nyimbo zake zote, hesabu views, chukua wimbo moja moja, hesabu views, ukatoa audio views kadhaa, katoa video views kadhaa, katoa audio tena views kadhaa, katoa video views kadhaa, katoa audio tena views kadhaa, kaposti video tena views kadhaa. Chukua wimbo wa Tina Brenda unaitwa Lebo Lebo. Yaani zile views za Dickson zile zijumlishe zote, ukipata ile idadi inaingia mara tatu kwenye views za wimbo huu mmoja wa Tina Brenda.
Yes, kama alivyohoji hapa mtangazaji mwenzangu, wewe unahisi ni nini ambacho kimemshusha labda Dickson?
Kilichomshusha ni ile kauli ya wasanii wetu eti siwezi kufanya huu mziki wenu sasa hivi naenda international, wakati hajui hata international ni wapi. Hicho ndio kilichomshusha Dickson. Mara ya mwisho Dickson kutoa hit song ni wimbo wake Bon Ane. Alitoa kama somo mwaka 2019 mwishoni, basi ni ile tarehe 1 ya mwaka 2020.
Ukiachana na Dickson, nataka neno moja kwa msanii Nazda Boy.
Nazda Boy ana kipaji.
Anajua kuimba.
Nazda Boy akiimba kweli ana vibe.
Ulimsnitch.
Sijamaliza kuhusu Nazda Boy. Kwenye kusnitch huku tutafika. Ila nahisi anahitaji washauri wazuri na watu wa kumuelekeza, kwa sababu nahisi IQ yake ni ndogo sana kwenye masuala ya muziki.
Ndio.
Kwanza sio Nazda Boy tu, mpaka mdogo wake. Sasa mdogo wake iko talented, so talented kuliko Nazda Boy, lakini marefa wanamfelisha. Kuhusu kunsnitch, si unazungumzia Yala? Si angekuwa hapa, ametoka hapa sasa.
Ndio. Ndio.
Mimi sijamsnitch, mimi nilisema ukweli. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Si unaona kaka Jambazi huyu? Si ndio huyu yuko hapa? Mimi mwanamke yoyote yule akinifuata eti nimshauri kuhusu kaka Jambazi, eti Nelly mimi napendana na kaka Jambazi, nataka kaka Jambazi na kabisa na kuonaga naye, Nelly utanishauri nini kuhusu maybe ni mwanamke? Nitakwambia mai wangu, tafuta kama una mipango ya kuolewa within 1 year 2 years, tafuta mwanaume mwingine. Kaka Jambazi sio sahihi kwako. Kaka Jambazi hawezi kuoa sasa hivi, na hata akikuoa mtaenda kusumbuana. Ndo nilichokisema. Mimi nilimwambia Yala ya kuwa Nazda Boy mtaenda kusumbuana, sio mtu sahihi kwako. Can you imagine you are a mom with a son, upo kwenu tena uende tena Nazda Boy aje hapo akudanganya danganya akudanganya danganya akudanganya. Sasa ukiachana na you are a mom, you are so beautiful. Yala chuma kweli kweli, hilo alipingiki.
Ukiachana na Yala, wewe ni mtu ambaye wao unashare vitu vingi sana kwenye account yako muda wowote. Nataka kujua kuna chochote ambacho umeshawahi kushare afu kikuletea kama matatizo hivi? Yaani kazinguliwa sana.
Sijajiita kubwa la maadui kwa bahati mbaya.
Ndio.
Naelewa huwa napambana mambo gani kwenye inbox yangu. Lakini sasa Mimi sijawahi kuposti kitu bahati mbaya. Na kila ninachokiposti na kwa tayari nishakifanyia utafiti, najua hichi hakijavunja sheria za nchi. Hata ukikiriposti kwenye Instagram najua nitakitetea vipi. Kwa sababu kuna watu anaripoti post Instagram, anakuja ile post wanaimute, wanaitoa kabisa. Alafu pale na submit ya pili post inarudi, kwa sababu najua nimeposti nini na kwa nini. Kwa hiyo nishakutana na vitu hivyo sana tu. Kuna watu mpaka leo wananichukia sana tu, lakini kuna mtu ananichukia na amenifollow. Kwa nikiposti anaona, ndio maana ya kubwa la maadui.
So Nelly wangu, labda tungetaka kujua nini ambacho kilikushawishi sana na kikakufanya upende sana mambo ya kuposti watu, vitu ambavyo vinaendelea kwenye jamii, hata kwa wasanii vile vile unawachana kama umekosea au unawaambia ukweli umepatia. Nini ambacho kilikushawishi sana na kukuvutia mpaka kuamua kufanya kitu kana cha namna hiyo?
Kwenye kuposti kuna mambo mawili. Mimi wanaposti kichekesho na naposti pia ushauri. Ina maana nachekesha alafu na kuelimisha. Sasa wewe ndo utachagua sasa uende na lipi, uelimike au ucheke. Mimi binafsi sijawahi kuposti kitu kwa bahati mbaya sana. Yeah, na kilichonishawishi zaidi ni kwenye upande wa wasanii. Wasanii wetu walikuwa wanafanya vitu vingi sana vya kiutopolo utopolo, vitu vingi sana. Yeah. Sasa walikuwa hawana mtu yule wa kuambia ukweli mchungu. Sasa mimi nitakwambia ukweli mchungu.
Jo, naoma ise.
Sasa ndio maana unaambiwa ukweli. Sasa hata kama ukweli ukikuuma, basi endelea na maumivu, lakini lazima tukwambie ukweli. Ukizingua umezingua. Hapo upo vizuri, upo vizuri.
Kaka Nelly. Kitaka kumuua nyani, muangalie usoni. Naomba uangalie kamera kule. Ili swali ni muhimu kwako. Ulishare video yako ya maziwa ya ba mama ya ba papa. Kaja dada yetu Kongo Queen kwenye comment pale. Akakuandikia, angekuwa ni mwanamke huyu wangesema atulii na ni mjinga, lakini kwa sababu ni mwanaume, afu na ukaja ukaijibu ile comment. Vipi ile comment ilikuingia?
Ulisoma jibu langu lakini
Nataka kujua kabla hujamjibu, vipi uliumia na ile comment yake?
mara ya mwisho kuumia,
Sababu ulimwandikia kuwa mbona umempiga mme wako na hatusemi?
mara ya mwisho kuumizwa na komenti sikumbuki ni lini, ila aliandika kifani na mimi nikajibu kifani, ila kulikuwa na elimu moja. Hata siku moja mwanamke usije ukajilinganisha na mwanaume. You can imagine mimi naweza nikatembea na mademu 10 na mkanita, jamaa anaopoa mademu. Yeye akitembea na wawili tu anaonekana malaya. Kwa hiyo asijilinganishe na mimi kabisa.
Alright. Mr. Nelly, hapa wewe ni mmoja kati ya majudgment ambao watakaofanya judges hapa kwenye Dafesta. Labda tutarajie nini kwa sababu watu wengi labda wanakuogopa, kutakuwa no nyingi sana. Labda unaweza kuwaambia nini kwa kuwa
Wakifanya kwanza wameniweka jaji kimtego. Wanataka nisiongee. Ila waseme usiongee kwa sababu wewe ni jaji. Ila nitakuwa jaji na nitaongea ukweli.
So
Wameniweka jaji kimtego mtego. Nimemuelewa Raymond. Raymond sina mwana alivyokaa kipapana na miaka 25. Ya, nimemuelewa sana tu. Huyu Nelly ndio huwa anatupiga sana kwenye mshono. Kwa hiyo hapa inabidi tumweke jaji ili akikosea wewe jaji ndio umekosea, lakini sitakuwa mwenyewe. Mimi wakikosea nasema. Wakipatia pia nasema. Nimesikia hapa mlikuwa mnamhoji amesema eti tuzo inampa mtu heshima na uwezi kulinganisha heshima na hela. Mwambieni hivi, asilinganishe hela na vitu vya kijingajinga kama heshima.
Alright.
Yeah.
Sasa Nelly, mimi nashukuru sana kwa muda wako na kuendelea kupiga mastori na sisi. Nafikiri tutakuface baadaye baada ya tuzo zikigawa kwa sababu lazima utatia neno hapo.
Karibu sana. Ila ameniweka jaji kimchongo mchongo. Ya, naelewa sana tu. Lakini hainizuii mimi kusema ukweli. Ukweli nitasema. Wakizingua nitasema. Ila hivi mmemuuliza CEO wa Dafesta Bwana Raymond kama kila msanii atakayepata tuzo atapata hela au mmesahau hilo swali?
Alisema kwamba hakuna hela, inamaanisha kwamba hakuna tunzo ambayo duniani kote ambayo waga inapana hela.
Tukutane ukumbini.
Alright, tunashukuru sana kwa muda wako.
Asante sana.